Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna suala vile vile muulizaji anauliza juu ya wakati ambao sheria inajuzisha kuchinjwa wanyama. Ni wakati gani ambao sheria inaangalia suala la kuchinjwa wanyama? Tunasema kwamba moja kwa moja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man dhabaha qabla salati fa innama dhabaha li nafsihi wa man dhabaha ba'da salati faqad tamma niskuhu wa asaba sunnata almuslimin. Ni hadithi ambayo akipokea kwa Anas radhiallahu anhu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayechinja kabla ya sala atakuwa amejichinjia kwa ajili yake mwenyewe tu basi, na atakayechinja baada ya sala atakamilisha kafara ya kichinjo yake, yani atapata au ametekeleza sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ufupi ni kwamba wakati wa kuchinja ni baada salati al-Eid, baada ya kushasali sala Idi, yaumu nahar, siku ya sikukuu, na haisihi kabla ya hapo, kwa sababu mtume wetu Muhammad anasema katika hadithi nyingine, waman nasaka qabla salati fatilka shatu lahm, atakayechinja kabla ya sala hiyo itakuwa ni kichinjo cha kula nyama tu hicho basi, sio kichinjo cha udhiya. Na muda wake, ndugu zangu Waislamu, anaweza hata kuchinja siku ya pili ya Eid au akachelewesha hadi siku ya mwisho wa ayamu tashriq, vile vile ambayo ni siku ya 13 wa Dhulhijja, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa fi kulli ayami tashriq dhabhu, na siku zote za tashriq ni siku za kuchinja. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, unaweza ukachinja, yasihu taakhiri, kuchelewesha hata kuchinja, ila ma qabla ghurubi shamsi, iwe kabla ya kuzama kwa jua siku ya mwisho wa ayamu tashriq. Hivyo ndivyo ilivyothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.